Huo sio utumishi, huo sio Ukristo, huo ni upandikizi wa kifrimasoni na kishetani. Kama ni kushtaki, kashtaki, lakini walinzi kama mbwa wabwekao tuko imara, hata tusipokufanya chochote, lakini tunaijulisha dunia Ukristo sio huo.
Amen.
Tunaijulisha dunia Ukristo sio huo. Roma sasa hivi wamepatana, jehanamu haiko. Unataka na sisi tuache jehanamu haiko. Wapo waliopatana kuwazindika watoto wawe malaya milele kwa kuwanyunyizia vimaji kichwani. Tuache, kwa sababu chochote kisichotokana na Mungu ndio chatokana na shetani, ili kumfanya mtu wewe wa shetani milele. Kwa vile vimaji vinavyowekwa kichwani, kama unabatizwa yale maji, nasema unabatiza maji machache, ile ni agano na patano la kwamba uwe malaya milele, uwe mlevi milele.
Nyinyi. Kweli kweli.
Na ndio maana hata itokee injili ianze kuhubiri kukwambia ubatizo mmoja, Mungu mmoja, wewe utakuwa unasema nina dini yangu, nina dini yangu, imekuacha uwe malaya, lakini ni yangu. Mpendo, malaya utakudhuru, nina dini yangu. Kwa nini? Ulifanya maagano.
Kweli.
Ndio maana mijitu iliyokuwa miaminifu sana kwenye dini za kishetani ni gumu sana kuing'oa.
Kweli.
Linakuja tena linataka liimbe kama nyie. Haleluya tushangi. Haleluya. Na sisi tumeokoka na mimi Bwana sio watumishi. Na mimi mtumishi mwenzenu. Na mimi kwenda zako.
Nimeokoka naenda mbinguni.
Kwenda zako. Kuna mahala katika jema lako tutakusogeza, fanya hilo jema kwa sababu nakusogeza karibu na ufalme. Lakini tukifika mahala kutangaza imani, tunanyoosha mapito ya Bwana. Ukiamua unyanyuke, dakika hiyo nyanyuka.
Amen.
Lakini ubatizo ule unaonyunyizia maji kichwani ni agano la Freemason la milele ya kwamba wewe ni wa shetani milele.
Kweli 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 kweli.
Moyo wako ukikwambia, kumbe mchungaji huyu anasema vibaya wengine. Ukisikia habari njema manake ni kinyume cha habari mbaya.
Amen.
Lazima nikwambie hilo sio sawa. Ukristo lazima ulipe gharama ya Ukristo wenyewe, ufanane na Kristo mwenyewe. Lazima tukutangazie, yani tukujulishe.
Timize haki yote.
Watu wengine, kwa nini unasema? Kwa nini mtandaoni nimekuroketi wewe? Nimekutaji wewe?
Hapana.
Nasema nawaambia waliolengwa.
Naam, naam.
Jina la Bwana libarikiwe. Hapa kanisani nimekuleta wewe, si umejileta?
Ndio.
Kwenye mtandao si unasikiliza wewe?
Ndio.
Kwani cha kusikiliza ni hicho tu nilichoongea mimi?
Hapana, vipo vingi.
Unasikiliza kwa sababu kinakuhusu.
Kweli.
Yesu asifiwe.